Mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani na Ufaransa wamesisitiza juu ya umuhimu wa kuipatia msaada zaidi wa kifedha Ukraine ili kusaidia juhudi zake za kuikabili Urusi kwenye uwanja wa vita. Kadhalika wamepitisha vikwazo dhidi ya maafisa chungu nzima wa Iran. Saumu Mwasimba na tupeleka mjini Brussels kutazama kilichojiri.
Mawaziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock na mwenzake wa Ufaransa Catherine Colonna wamesisitiza umuhimu wa kuipatia msaada mwingine wa ziada wa kifedha Ukraine kuisaidia kwenye mapambano yake dhidi ya Urusi.
Wenn sie diesen Krieg verliert, dann gibt es
Ikiwa Ukraine itashindwa vita hii, nchi hiyo haitokuwako tena, na hiyo ndio sababu kwa nini ni muhimu kwetu sisi washirika wa kimataifa kufanya tuwezalo kuisaidia Ukraine katika haki yake ya kujilinda.
bei der Unterstützung und dem Recht auf Selbstverteidigung der Ukraine.
Waziri huyo wa mambo ya nje wa Ujerumani hata hivyo amekataa kutoa tamko lolote kuhusu ikiwa Ujerumani itakubali kupeleka vifaru vyake vya kivita cha Leopard nambari 2. Ingawa jana Jumapili alisema Ujerumani itairuhusu Poland kupeleka Ukraine vifaru hivyo vyenye uwezo mkubwa ikiwa nchi hiyo itaomba ridhaa ya kutaka kufanya hivyo. Ufaransa imesema haina mashaka kwamba viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels wataidhinisha sehemu ya msaada wa ziada wa fedha kwa ajili ya Ukraine hii leo. Ama kuhusu Iran, mawaziri hao wa mambo ya nje wa nchi 27 wanachama wa umoja huo wa Ulaya wamepitisha vikwazo dhidi ya maafisa chungu nzima wa Iran wanaotuhumiwa kuwa na dhima katika ukandamizaji wa waandamanaji. Miongoni mwa waliowekewa vikwazo hivyo ni waziri wa michezo na masuala ya vijana Hamid Sajjad ambaye amepigwa marufuku kusafiri nchi za umoja huo wa Ulaya na mali zake kuzuiwa. Magavana wa mikoa na wabunge ni miongoni pia mwa waliowekewa vikwazo. Hata hivyo, umoja huo umeweka wazi kwamba hautoliorodhesha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran katika orodha yake ya makundi ya kigaidi. Waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Annalena Baerbock amesema vikwazo dhidi ya serikali ya Iran ni muhimu kukabiliana na ukiukaji wa haki za binadamu.
Wir erleben in Iran nach wie vor
Bado tunashuhudia nchini Iran utawala ukifanya ukatili dhidi ya wananchi wake. Utawala wa Irani, jeshi la walinzi wa mapinduzi wanawahangaisha wananchi wao wenyewe siku baada ya siku.
Tag für Tag.
Mawaziri hao wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya pia wanatarajiwa kutoa idhini rasmi kwa ujumbe mpya unaosimamia suala la amani kati ya Armenia na Azerbaijan. Lakini pia watajadili hali ya usalama katika kanda ya Sahel, Afrika Kaskazini, hali ya kibinadamu huko Afghanistan na namna ya kulishughulikia suala la Venezuela baada ya chaguzi za hivi karibuni huko Brazil na Colombia.